Amesema hivi akiwa siku zake za mwisho hapa akiwa hospitalini, alisema hivi, alisema kuta za hospitali zinasikia sala nyingi za ukweli kuliko makanisani. Nimetafakari sana sentensi nzito. Amesema kuta za wapi zinasikia nini? Sala nyingi za ukweli kuliko wapi? Makanisani na msikitini. Kwa nini? Ndio wakati anahitaji huruma ya Mungu zaidi kuliko wakati mwingine wowote, na pia anakuhitaji wewe. Ndio maana yake, anahitaji huruma ya nani? Ya Mungu, na anakuhitaji wewe kama muuguzi ulioko pale uweze kumpelekea hiyo huruma ya Mungu pale alipo katika kitanda cha maumivu, kumpelekea huruma hiyo. Ni katika hospitali hizo tunakutana, tunakuwa wenyewe. Tunakuwa hospitali, tunakuwa wenyewe kama tulivyo, hamna tena cha kuficha. Ni huduma ya maana na takatifu mnafanya kabisa, na mnasaidia na Mungu katika kuponya. Kwa hiyo wapendwa, majukumu hayo ni mazito na makubwa sana. Mbona niyasisitize, lakini kwa lugha nyingine tu ni kwamba mnayafahamu, lakini kwa sauti nyingine. Hebu tuwapongeze tena hawa watu wanaohitimu, wapongezeni tena makofi na vigelegele. Katika hili suala la afya, hasa ninyi wakunga na pamoja na wauguzi, katika hili swala kuna mambo unadaiwa au unadaiwa mambo matatu, tutasema kwa ufupi, mambo matatu unadaiwa. Cha kwanza ni uaminifu. Tena ningeongeza uaminifu kamili. Maana sana katika kutoa huduma ili kuutunza uhai ambao ni mali ya nani? Ya Mungu. Mali ya uhai ni mali ya nani? Usicheze nao, cheze nao. Dawa alizoandikiwa mwambie, mwelekeze vizuri, muda wa kutoa huduma, uaminifu. Natoa huduma yangu hapa vizuri, nisipoteze kwa kelele kelele na kuzunguka zunguka. Nisipoteze muda katika kuchati chati na kuacha wagonjwa wanateseka bila huduma. Mgonjwa asipoteze uhai kwa kukosa huduma yako. Dhamiri yako haitakuwa hai maisha yako yaliyobaki, na utadaiwa. Yaani anakosa huduma kwa sababu wewe kumhudumia. Kwa kweli hiyo mbaya kabisa. Na tunasikia kuna watu wanasema kuna wagonjwa wamefariki kwa sababu alikosa huduma, mhudumu wa kwepo, lakini alikuwa maeneo ya kazi, lakini haonekani pale. Kwa hiyo wapendwa, hii wapi changamoto kufikiria hilo swala la uaminifu. Ya kwanza uaminifu. Ya pili, kuna kitu kinaitwa usiri. Sasa Kiswahili, Kiingereza confidentiality, Kiswahili usiri. Tumekuwa usiri imekuwa bidhaa adimu sana. Na huwa mnakula kiapo. Si mnakula kiapo eh? Mnakula kiapo? Mnasahau lini? Na kwa nini mnasahau? Ni bidhaa adimu. Nasikia kuna sheria ya kutunza siri ya mgonjwa. Si kweli jamani eh? Na hata wewe usingependa mtu asambaze habari za afya yako. Daktari yeyote anayemhudumia mgonjwa, ndio kazi ya muuguzi kweli jamani? Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi. Mpaka mtu anaogopa kwenda hospitali. Sasa kwa nini huu siri hapo umeenda wapi? Jambo la kukazia na kusisitiza kweli hili. Na linapotea siku kwa siku. Na hasa anasema teknolojia imeharibu sana hili kwa sababu inakuwa rahisi kuandika message, kutext hivi hapa, nitakwambia atakayofuata baada ya hapo. Sasa itakuwaje? Kama ni mgonjwa ukimwambia inakusaidia nini kwanza wewe? Yaani kwa mfano ukisema father amekuja hapa jamani, amepimwa pressure iko 500. Kuna 500 kweli? Sasa unapata faida gani wewe akipata hiyo taarifa? Kujiuliza. Ndio maana siku hizi watu wanafanya utani, wanakuambia, anataka kuambia kitu anakuambia ise. Anataka kuambia jambo langu una kifua. Maana yake unaweza kutunza kitu hapa. Wengi mnaweza? Hebu mwambie jirani yako una kifua, hebu muulize una kifua. Muulize basi, usiogope, muulize. Unaweza kutunza kitu kikabaki na wewe. Amesemaje? Amesema hana au anacho? Kinafanya kazi hiyo sasa. Akifanyi shida, akifanyi kazi hiyo kutunza. Yaani nilisikitika kweli. Sasa hata sikutaka kujua nani amemwambia. Nimwambia tu wala usiniambie nani kwa sababu utamshangaa mno. Anasema father yuko hapa. He he. Sijui anavyotembea. Yuko anatembea, nenda kumwangalia mgonjwa. Sikuwa na shida yoyote. Anavyotembea, sijui. Lakini nitakujuza zaidi, maana yake nitafuatilia kuulizia ulizia huko kuna nini? Mbona father kama anaumuuma hivi? Alafu itakuwaje?
Mtaniandikia baadaye faida za kusema. Unapata faida gani? Maneno ya kukwepa. Sasa maneno ya kukwepa kwa namalizia. Maneno ya kukwepa kwa mgonjwa naye yafuatayo. Maneno ya kukwepa kwa mgonjwa. Atatoboa kweli? Unaweza kusema hivyo kweli akasikia. Na mtu aliye mgonjwa anasikiliza sana. Unajua? Alafu nafahamu sensi ya mwisho kufa baada ya mtu kufa ni sensi ipi? Kusikia. Kwa wakati mnamtukana pale kufa tena kufa tena, nakusikia vizuri tu. Wakati unasema sio ali huyu hapa yani afe tu, anakusikia vizuri tu. Yaani mnafanya kazi kwenye nyinyi wa ndugu. Fanya kazi kwenye mazingira ya ajabu ya kimungu, lakini ambayo yanaweza kupoteza kabisa na utakatifu wako kwa ajili ambayo unayafanya. Kwa hiyo myachukulie serious. Sio utani, ni kweli. Sasa mmoja anaongea, mgonjwa amelala hapo, akaja akamwangalia mgonjwa anasinzia sinzia kidogo, akafikiri kwamba asikii, akasema hii ngoma nzito. Sasa akamwambia umesemaje? Akaamka akamwambia umesemaje? Umesemaje? Akasema alikuwa anaongea na mtu kitu gani? Ulikuwa unamwambia nini? Ngoma nzito ni kitu gani? Sasa unataka kusema vipi? Haya. Alafu usianze kumwambia mbona ukuja mapema, unamtisha. Usimwambie mbona ukuja mapema, maana anajua kabisa hapa kilichobaki ni kifo tu, kwa sababu kama ningekuja juzi ningefanyaje? Ningepona. Kwa hiyo maneno haya achana nayo. Wewe amekuja mhudumie, matumaini ataishi. Baba mmoja, nawaambia ukweli, kwa baba mmoja alikuja nikiwa navaa nguo sakristia. Tena sio hapa Tanzania, Marekani. Sasa navaa nguo sakristia pale, akaja. Akaja nalia. Akasema, Father, madaktari wa hapa na kule ni tofauti. Daktari wa kule atakwambia una wiki 2 tu. Akayemwambia mzee una wiki 3. Baba yule akaja kuniambia, padri, nimetoka hospitali jana, daktari amesema na wiki ngapi? 3. Kwa hiyo tarehe 21 nitakuwa nimeshakufa Father, ananieleza sasa. Kwa masikitiko. Sasa nikasema huyu baba huyu Mungu wangu, nitafanyaje na huyu baba? Nikamwambia sikiliza baba. Nani amekuambia na wiki 3? Akasema daktari. Nikasema hapana. Kwa vile Mungu hajasema usiogope. Kwani Mungu amesema? Na namwashua sasa kwamba Mungu hajasema. Daktari amesema. Kwa hiyo nikamwambia kwa vile daktari amesema usiogope. Sisi tunaanza novena ya siku 27 ili wiki 3 imkute bado yuko hai. Si anakufa siku ya 21. Tukaanza novena, nazungumza mwaka 2016, tukaanza novena tukasali, akaja tukasali na mpaka mafuta tukasali, mpaka mafuta ya wagonjwa tukasali, mpaka leo yupo. Ananiambia Mungu hajasema. Juzi nimeenda kumsalimia nikamkuta yuko mzima na nguvu zake. Lakini angebaki na kile kwamba kuna wiki 3 imebaki tu, ungekuta amekufa kweli. Kabisa. Kwa sababu gani? Ukishaambiwa unakufa wiki ijayo, kila kitu kinatulia. Moyo unasema kama ni wiki ijayo tunakufa, unapampu damu ya nini? Mapafu yanasema kwa unajisumbua kupumua, tulia. Si bado wiki moja. Kwa hiyo unaenda, lakini ukisema I say, ngoja nipambane, ngoja nitumie dawa niombe na Mungu.